Karibuni tena kwenye tutorial yetu ya namna ya kuconvert latitude na longitude kwenda kwenye northing and easting coordinate system, ambazo hizo ni UTM, unaweza kuzitumia sehemu yote kadri ambavyo unataka. Tutorial ni fupi lakini itajaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo itakurahisishia kufanya kazi zako kwa urahisi kwa aina ya data unazotaka kuzitumia. Kwa mfano mimi hapa na hizi data ambazo nimezitrack na GPS ambazo nimeziita Kabolo 4. Hizi kama unavyoona hapa ina unit time na longitude, longitude, altitude, distance na vitu vingine, lakini mimi nataka kutumia latitude na longitude ili niweze kupata data ambazo naweza kuzitumia kuzifanyia kazi, kuandaa preliminary design kwenye AutoCAD au nyingine. Kwa hiyo utakavyoziona hizi track za GPS zinakuonyesha kabisa -2 latitude, 4.99 na longitude. Sasa kwa kuwa tunataka kuziconvert hizi kwenda kwenye easting and northing, tunachoweza kufanya, jambo la kwanza, kwenye web browser yako hakikisha una save kama bookmark hii www.zonoms.com ili uweze kupata, una convert to direct online. Kwa hatua ya kwanza unakuja unazikodi, unazikopi hizi data zako, shift cut low button, low arrow, then una copy kama kawaida, alafu unazileta hapa unazipaste. Unachotakiwa kufanya, make sure kwamba kwenye column yako ziwe ni latitude longitude, ziweze kufanana na data kadri zilivyokuwa zimechukuliwa kule site, latitude na latitude na longitude. Pia kama mnavyojua coordinate system yetu sisi Tanzania kwa upande wa WGS 84 ni UTM, lazima ziwe katika UTM ambayo zone yetu ni zone 36 iwe south, na uwe uhakika kabisa hizi data zako ili ziweze kwenda kule kuingia kwenye column vizuri za Excel lazima ziwe separated by tab, alafu na hapa unakuwa separated by tab. Baada ya kumaliza una transform, tayari unakuwa umepata data zako hizi hapa. Sasa hizi data tulizozipata tutazicompare na data zetu tulizochukua kwenye total station, at least kuweza kuona hizi coordinates zetu ziko sawa sawa au zimetofautiana kwa kiwango gani, ili kuona kuweza kupata uhalisia. Kwa hiyo nazikopi na kuja kuzileta kwenye faili letu Kabolo 4 hapa, na afu na paste. Kwa zile zingine zinaondoka, hizi zinakuwa sasa ni easting, northing and easting. Tayari kabisa kwa kufanyia kazi. Sasa kabla sija save, nitafungua Topcon link na kuweza kucompare data kuangalia je, zinaelekeana at least baadhi ya namba zote ni 48 na hii ni 97. Kwa hiyo utagundua kwamba location almost ni ile ile tu. Hizi ni data ambazo zimechukuliwa na total stations, hizi ni zile za GPS ambazo zimekuwa converted. Baada ya kumaliza na save file langu basi.